Haleluya. Nichukue nafasi hii nimrudishie Mungu wa mbinguni shukrani kwa kuleta wewe na mimi mahala hapa siku ya leo. Ni kwa ajili ya kusikia kutoka kwake, sio kwa sababu ya kiburi chetu, sio kwa sababu ya vyeo vyetu. Mtu akasema ni mwalimu amekuja. Leo hii sikuji kama mwalimu, naja kama mwanafunzi ambaye anataka kujua, anataka kufahamu kutoka kwa Baba wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Pokea sifa Mungu wetu, Bwana pokea jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa. Nashukuru Mungu tena, ninaona madhabahu yamejaa. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya nyinyi, ofisi yetu ya vijana, kwa kuona ni vema mtu kama mimi nikanene pamoja na vijana, maana si kawaida. Ona wachungaji wameketi pale, wamejaa kuanzia huko hadi kule. Nzimbe yenaki ikimera kono mbasingiri hano nzirwazira abandu na birwazi babeho nizimbabazi Nyasaye. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka ni unajua nzimenyi nzenyine da naragotula hano lwando kamba babole so mane wali wenyine. Bwana asifiwe. Nataka nikaribishe mke wangu. Akija nataka nikaribishe mamangu. Nilimpigia simu nikamwambia nataka kwenda kuhubiri na wewe ni mchungaji. Uzongombe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ako pale nyuma nataka karibia asalimie tu, pia wewe usalimie. Alafu nitaendelea.
Wachungaji, walinzi waliokalia madhabahu na wote ambao tumekuja kusikia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru kwa yale Mungu ananitendea, kwa kibali ambacho amenipa siku ya leo, ili kijana akaweze kusimama mbele zenu na kuleta neno. Ni neema ya Bwana jinsi amesema, wacha tumuombee Mungu akaendelee kumtumikia kama chombo kilicho kisafi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor Rose Lidwe from Liamidi.
Wetu le Liamidi. Bachelize ku.
Bwana asifiwe.
Babole wainanza.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Naona mna furaha, kama unaniona niwevie. Salamu ya mnenaji wa leo. Huko nyuma sioni. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa kibali ambacho mmetupa na nafasi ambayo mmetupa ili tukapate kunena na nyinyi. Na nawashukuru nyote kwa kufika. Najua kwamba kila mmoja ataondoka hapa na kilicho chake. Hatuwezi wote kukua pastors, lakini we can be stewards and we can be ambassadors. So kokote ambako utaenda, wacha unachokipata hapa, uende hata ushare na mtu mmoja ama wawili ambao hawakuwezeshwa kufika siku ya leo. Nawashukuru nyote kwa uvumilivu wenu na naomba kwamba Mungu wa amani akazidi kuwabariki. Kwa majina ni Branis Bunere.
Asante. Mpigieni makofi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtaniruhusu kwa dakika moja sasa, alafu kwa serious. Sasa mimi napenda sana kuheshimu walionikuza. Nimeshakaribisha mamangu, lakini mahala hapa niko na mzazi. Mzazi ambaye amesimama na mimi. Nilikuwa na hesabu jana since nimuone madhabahuni akiwa kijana mdogo. It is now the 20th year from 2204 to 2024, 20 years. None other than Pastor Patrick Kidinga. He has been with me. Yeye alinilea. Nilikuwa primary then. Nilikuwa naenda services za youth. Anaitwa Tuhubirie. Nikavutwa kusonga karibu na yeye. It has taken me 20 years to speak while he's listening.
Bwana asifiwe sana. Ibintu shiragara. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nisimame katika haya madhabahu. Nimepewa nafasi ya kusimama hapa kwa mara ya kwanza mbele ya watu na kiongozi aliyekuwa wa vijana. I want to be very honest. Umwami Sami Agama. I really appreciate you've nurtured me, you've made me who I am, and my history cannot be written if you are not in it. May God bless you so much. Kuna watu wengi hapa nitataja, lakini kwa sababu kilichotuleta hapa muhimu ni neno la Bwana, mniruhusu niende kwa neno. Bwana asifiwe sana. Kuna rakolo kapagizi ng'ombe zingire mba bana bitulilingana litaiza. And I've seen people coming with the expectant heart. When I received the invitation that you come and speak to the youth, nikajiuliza ya kwamba leo hii Mungu anataka ninene nini? Nikauliza mchungaji, what topic do you want me to speak about? Ilikuwa usiku kwa WhatsApp. Akaniambia, ae, wewe utafute. It would have been simple for me ningepewa topic. Bwana asifiwe. Hata wakupea essay shuleni mlisema mimi ni mwalimu na wakikuanzishia ni rahisi ama topic. Akwambia wewe andikako tu chenye unataka. Bwana asifiwe sana. Nataka nishukuru kila mtu ambaye amefika hapa siku ya leo. Ninatabiri mema juu ya maisha yako. Ninanena baraka juu ya maisha yako. Ninatangaza kufunguliwa kwa maisha yaliyofungwa. Ninanena miujiza ndani ya maisha yako. Waliolia vyatosha siku ya leo. Siku ya leo ninanena kutoka kwa madhabahu ya Bwana ya kwamba waliolia vyatosha, ambao wamesononeka wanapata tabasamu kwa jina la Yesu Kristo. Hautakuja hapa na urudi bure. Haiwezekani. Biblia ikasema mbarikiwe langoni, muingiapo na mtokapo. Nyinyi wana wa Mungu, mmefanyika wana wa Mungu ndiposa mkapewe baraka as the sons in the kingdom of God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I want to put you in your position ya kwamba ujisikie uko mali ya Bwana, uko ndani ya Yesu Kristo, una nafasi katika ufalme wa mbinguni. Ndiposa sisi wote tumeketi hapa to listen to our Father. Bwana asifiwe sana. Zile vitu zingine zote nilisema mingi, zile zingine zote za kuwa mwalimu, kufanya nini, na vyote nilivyo navyo havina maana kwa wakati huu. Kwa wakati huu ni Yesu aliyetundikwa msalabani ambaye anaweza kukuokoa wewe. Jana nilikuwa naona TV, hiyo lori ilikuwa inasomba watu, watu wanaenda na maji na watu wanakimbia kando na simu kuchukua video. It is, kwani hamkuona? Niliona msichana amepiga mbio sana na akatoa simu akaanza kuchukua video. Mtu anaangamia, binadamu atakuangalia ukiangamia. In fact, they will take videos for remembrance to post on the social media. None of them will come and help you, but the Lord of heaven, Jesus of Christ, the blood that was shed on Calvary, damu ya Yesu itakusimamisha. Ninajua umeketi, si umekuja siku ya leo, unataka Mungu anene pamoja nawe. Umelia vyatosha, umemwaga damu vyatosha, umekuwa kipofu vyatosha. But today I pray that you meet Jesus. Ninaomba ukakutane na Yesu. Biblia inasema kwa kitabu cha, what is it? John chapter 9 verse 1 to 10.
John chapter 9, verse 1 to 10. And the word says, as he passed by, he saw a man blind from birth. And his disciples asked him, Rabbi, who sinned this man or his parents, that he was born blind? Jesus answered, It was not that this man sinned or his parents, but the work of God might be displayed in him. We must work the work for him who sent me while it is a day, night is coming when no one can work. As long as I'm in the world, I'm the light of the world. Having said these things, he spit on the ground and made mud with the saliva. Then he anointed the man's eyes with the mud and said to him, "Go wash in the pool of Siloam," which means sent. So he went and washed and came back seeing. The neighbors and those who had seen him before as beggar were saying, Is this not the man who used to sit and beg?" Some said, "It is he." Others said, "No, but he is like him." He kept saying, "I'm the man." So they said to him, "Then how were you?" So they said to him, "Then how were your eyes opened?"
Bwana asifiwe sana. Biblia inasema pakawa na mtu mmoja, hata tujaambiwa jina. Watu wote wamesahau jina lako, wanakuita kulingana na ulemavu wako. People are referring you to your disability. Umularu ula kuyakabita, umuleko uyo kuyazaga kusaba, umuyingu oyo lasafana, abana bagenda ikyahono, umudaka umuyingu musiru. They even forgot the name of this man. The Bible says he had lived like that since he was born. The Bible even recognizes there were neighbors. Walikuwa majirani ambayo walikuwa wanaona ni kipofu. Kulikuwa na marafiki waliona yeye ni kipofu. Hata wanafunzi wa Yesu wakamwona ni kipofu. Kwanza wakashangaa. Bwahaya arogo mundu uyu. Ikicho bwoni kibu muno no muno yako bwoni ama na bibuli bebe. Mara mingi tunasononeka, mara mingi tunajiuliza hali ninayopitia, ni nani alitenda maovu? Ni nani alinitendea maovu? Je, ni makosa yangu ama ni ya wazazi wangu? Biblia inasema Yesu akawajibu, yeye wala wazazi wake hawakutia dosari, hawakufanya makosa, lakini haya hutendeka ndiposa uwepo wa Mungu ukajulikane, ndiposa Mungu akajulikane. Unapitia hali fulani, ninajua unapitia kwa sababu unapopata kupanuliwa na kuinuliwa, watu wakajue Mungu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. You are the salt and the light. This man was able to see light. At the end of the day, he was able to see light. I love when the Pharisees and the Sadducees called him. Wakamwambia, wewe umepona namna gani? Huyo mtu tunasikia ni mtenda dhambi. Yeye akajibu akasema, sitaki kujua kama ni mtenda dhambi ama ni nini. Ninachojua mimi leo ninaona. I can see. What I know, you knew me as a blind man, but now I see. I speak prophetically in the lives of those who have been spiritually blind, who have been financially blind, who has been educationally blind, progressively blind. Your life has been in darkness. Your life has been blind. There is no light in your life. I speak blessings. I come against the altars of the evil, the altars of darkness, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu wa mbinguni na akakutembelee siku ya leo. Ukakutane na Yesu na ukaone mwangaza. The Bible says in the book of Genesis, and God created darkness, light and darkness. And he separated light and said, this will be day and darkness will be night. The opposite of darkness is light. Bwana asifiwe. Unawaambia wapendwa, wakati when I speak of darkness I don't say PM budiku. Namaanisha wakati kwa maisha yako there is a period when you go through slumber, spiritual slumber, and during the night the devil visits. During the night evil things happen. The Bible says it was at the night that the farmer during the day had planted, but at the midnight an enemy came na akapanda magugu kwa shamba lake. It is until you know when night comes, your enemies are at high. The Bible says in the book of, is it Esther? Yes.
His wife, and his friends during midnight, and they planned on how to kill Mordecai the following day. It was in the night. It was in the night when two women were sleeping. It was in darkness they had kids. Alafu mmoja usiku akalalia mtoto wake. You take care. You don't sleep on your blessings and kill them by yourself. Bwana asifiwe sana. Biblia inaniambia usiku wa manane mwanamke akaamuka akabadilisha mtoto. She was able to exchange the blessings of the other because zake alikuwa ameshamalizana nazo. There is nobody who wants to glorify himself in shame. Never. Failure is an orphan, success has all fathers. Everybody will want to associate with success. Bwana asifiwe sana. Biblia inaniambia walipobadilisha mtoto huyu, mwanamke alilia, kesi ikaanza. Lakini nitangaze leo, baraka zako hazitabadilishwa. Ingawaje ilikuwa unalala, baraka zako zikabadilishwa. Ninanena upokee mara tena kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, the Jesus of Nazareth, the Jesus who raised me, the Jesus who was crucified on the cross, Yesu aliyekufa msalabani akamwaga damu yake. The blood that speaketh good things, the blood that comes against the altars that claim your blood. Bwana asifiwe sana. I was told devil worshippers operate well at night. That is when they take your soul and send it somewhere, not during the day. In the night, evil things happen. I have now defined what is darkness. And I've already told you, in the day people do good things. In the day people dress well. In the day people behave well. Because you are seeing them. But in the night they plan evil. Bwana asifiwe sana. But this night is good when you are spiritually in the light. Paul and Silas were able to convert their night into a prayer night, and the chains and the gates of jail were opened. Mpendwa, ninakueleza, Paulo na Sila wakaomba usiku wa manane, milango ya gereza ikafunguliwa. In the name of Jesus, I speak that these gates, the chains, umefungwa ndani, familia yenu ikafungwa ndani, hamuoni mwangaza, mmefungwa na madhabahu ambayo mliitwa kwa majina, hamwezi soma. Umwana yaza msukuru nokila kwisabu mazigiza gesabu kali 3 plus 7 umwana da okuza omwana baga kali orora heri gano nanziti maoreka na ni muzimu Parents Day mwana kala mwigisiza kwine chakora da bigisiye igisiye vile zazo mshahara. Unakasahau ya kwamba kuna mahali giza ilipokuja, giza means spiritual slumber. You slept somewhere and you are not prayerful. For those who prayed in the night, they received blessings in the name of Jesus. And Jesus likens us to the light. In Matthew chapter number 5, he says, you are the salt. You are the salt of the earth. You are the light of the world. It means wherever you are, you should illuminate. Inafaa ung'are, watu waone. Huwezi kuwa mahali watu walikuwa na shida na ufike mahala pale shida bado inaendelea, wewe si mwangaza. It is not possible you arrive at a table of decision making and the people still don't recognize your presence. It means you are tasteless. It means you lost flavor. It means you are not flavored. Salt. He says, you are the salt. Chumvi ni nini? Salt. Salt is a product. Kama chemistry iliniambia ukweli. Ukichukua hii maji ya ocean, jua ikiwaka pale, unaweza kwenda ku Mombasa, everybody's prayer item is one, go to Mombasa for a holiday. Unajua ni kwa nini? Because of Indian Ocean. Amaze gejombe mbulaza. Nenanzizi dumbo likumu. Kalya bilwazi baselo kande birasa kumu. Abedi masa bazelo birasa. Uruwanja lo hirasa kumu. Hirasa kumu. Kumukere isa kumaze gijumbe. Bwana asifiwe sana.
Mimi naambiwanga tu. Mtani confirm wahubiri, no wonder I'm happy. Mbeya ni mbeya Mungu manyunziga. Bwana asifiwe. Ya kwamba mabola ejumbili yogiza. Yaani wisinji kumaze gakaize ndaidumbura kumu. Bana betotola mnofano bekuligale lugano n'abandi. Bwana asifiwe. Not the water is dirty, by the way, maji inakuanga chafu. Hata watu wanafanya huko, lakini kwa sababu chumvi iko pale ndani, unaogelea unajisikia vizuri. Bwana asifiwe. And you post. The water is dirty, but because it is salty, it is pure. It's making you clean. Bwana asifiwe sana. Daula kala bantu bita abande bazia fishing wene. Ijumbe bogize. It means salt has purpose. And I will remember my man of God in second, is it Second Kings or first? Where Elisha is told, mji huu ni mji mzuri. 2:2. Second Kings chapter 2 verse chapter. Simba wala jimugole kumwikala abana bitu. Mutaenza wala ibahasha bakule. Mane kumbe kibarua. Bwana asifiwe. Hii kumba Second Kings. But I know Second Kings kuna chapter 2 verses. Bwana asifiwe. Ule ni mchungaji mzuri. Kumombenze mama mbele nziza. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kulikuwa na mji mzuri. Elisha akawa anahubiri mahala pale. Watu wa mji huu wakamwendea, wakamwambia Elisha, mji huu ni mzuri, lakini kasoro ni moja, maji ya mji huu ni machungu. Watu wanapoyanywa mimba ya wanawake wavya. And people lose life. And Elisha, as a prophet of God, was able to ask for something. Sahani mpya na chumvi. And the salt was placed in the stream. The Bible told me that this water became good. And Elisha prayed and said, from today the Lord speaketh that this water shall be safe. It shall not lead to death. And when you drink it, your life will be prolonged. Bwana asifiwe. Nikaongeza hapo chini verse kwa pastors wenye wako na Bible. That and that water is still sweet and good up to now. Mungu Yesu akiingia kwa maisha yako na akubadilishe mpendwa, hakubadilishi kwa muda mchache, anakubadilisha hadi siku zijazo. Bwana asifiwe sana. But the neighbor saw the blind man. They called him the blind man. But I know when he was born, he was given a name. People forget about your name. They call you by your disability. Uwadege kibarura, utabaira ura, uwe ukali rwasubura ura, umukali rweza amarwa ura, ugusaza kutaberega asigura. Bwana asifiwe. And they have called you by names. They have forgotten there is a creator. They have forgotten there is Jesus. That one day when Jesus is passing, he is able to make you not blind, but to be able to see, and you'll be able to recognize light and darkness in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa, nisamehe. Niko hapa,
Nisamehe.
Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa, nibariki.
Niko hapa,
You didn't come here in vain.
Niko hapa Bwana Yesu.
Oh, niko hapa, nitakase. Niko hapa Bwana Yesu.
Niko hapa Bwana Yesu. Niko hapa Bwana Yesu.
Oh, ninaleta ndoa yangu.
Ekana nagenegara. Biblically, the purpose of salt, traditionally it was used for other purposes. Ni kwa ajili za kuhima dodo kwa hevi viboko ubuli kuzia msukuru zikuhima. Lakini mwagimira kukamuna mauza wena batamana wena korabe ndagona chikoni. Sasa obugula kana makara muzi wena wichumbebe osoliza ku ubona batuli bazya mulimi nobikaku usiteke kuye. Bwana asifiwe sana. Ndakobona dayo lakini kuona agodo wakora. Bwana asifiwe. Why were we applying salt? Kitu kinapotaka kuoza, ku prevent rotting, decaying of something, food or valuables you have. There is food that is important. The Bible says in the book of Exodus chapter number 23 from verses 25, if you serve the Lord, I'll bless your food, I'll bless your water, I will remove sicknesses among you, and I will increase the number of your days. No one can importance of salt. One, as a purifier. Two, as a preservative. Are you a preservative? Can you keep my secrets if I give you? Mimi niko na shida, challenges in my marriage, and I call you to come and arbitrate. Unatuosikia vile tunatoana uchi. Ukitoka pale, are you able to preserve my secrets and my family? No trials na wala wa iligadi. Nukwarusigwa baligeta mukigutinde leliko. Laba lero bale nubudi. Ero lyakuhamba leka. Baadui za sendo dhidi bai. Bwana asifiwe. It is possible that when you arrive, you are able to preserve. You are able to preserve a nation. We want leaders who can preserve. We want Christians who can preserve. Mpendwa, inafaa uweze kuweka vitu zisioze kama wewe ni chumvi. You meet a young man and you are a leader and you are unable to make this leader survive for the next 10 years. You are not salt. Unakutana na kijana alikuwa praise and worship. After 3 years you cannot maintain the kijana in praise and worship and you are a leader. Anatoka anaanza kunywa pombe. Hauna uchumvi wewe, umeharibu. Bwana asifiwe sana. Ni mbombo, ni salt. Salt, apart from just being a preservative, the Bible says salt adds flavor. Na hapo ndio namalizia tu. Salt adds flavor. Yaani unapooleka kwa boma letu ukapata hatuna ladha, inamaanisha wewe unapokuja, kwa sababu wewe ni chumvi, uko na Yesu, na Yesu akasema you are the salt and the light. Inafaa uongeze taste, inafaa uongeze ladha. Ukiingia kwa kanisa, without you it was tasteless. When you come in, there must be taste. There must be flavor. You can't come to a group and you make it tasteless, and yet you are saying you are salt. Salt has power to taste, to add flavor, to add taste. Ndoa yako ilianza vizuri, ilikuwa nzuri sana, lakini wakati huu hata mwongeleshani ni vita usiku na mchana. It means it has lost flavor, imepoteza taste yake. Ndagenda kuri vijana bindidi kuri ndikale. Bayo uli mukana na biti mukana uyu. Bala shimbe 15 baboliza kuma bamana. Ula huyu alipoteza test. Hapo. Awulumba. Na ibe wena gogo kule kira kana no hasi. Alabaro lyo wonde. Lazi mushemu idara lila. Abola chombo. Chombo huyu hii ni flavor bwana. Hii ni ladha, ladha taste. That's not my taste. Salt is taste, but light makes you see. Light makes you see vision. Light is able to prevent you into pitfalls and accidents. But salt will make you tasty. Whenever you arrive, whenever robo mkutano hango inyu. Nutaduka babola mukera bola dawe mulinda gibsa. Ubwaduka kulatanga. Babukumiro duka njia ya ngiri Kisumu. No mata tuda mukera bola yuzi kuza ambasagara. Ubuduka kulamala mangana. Namni mwika huko mna moja.
But balendo omundu omulala. It means all of you are tasteless. You can't make a decision that is worthy. Now when this man comes, he arrives. Babona basi yakaza. Batano bali batulikora kaza baziri, bali baziri kaza mbo wakaza ndi maraza. It means you are testing. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Watu walikuwa wanapanga jambo la kununua vyombo. Unapokuja hapo wananyamaza, bamanyura zangalisa mang'anaga. Omukana yalile n'abayiri abundu abakere wamekodea kwa hii bamanyi omukana uye nazi yango abuyu bazya kwenaliza gugabo yagwiza indulu minodabe baza kobolo manage omukana inywa zizayira bana bitu namugenge nebisohero era bakwizazi zinduchi hasi. Bwana asifiwe sana. Najua kuna watu wanapitia hali ile. They have not received the grace. The flavor in marriage has been lost. The flavor in education, watoto walikuwa sawa. Siku hizi mtoto ni 02, 03, 07. Abigizi bakulanga msukulu iraba ya batangoma yatanduka. Waruha. Nobolo besa, obesawa mba. Ati it is normal. Mwana, it is spiritual. And the spiritual things can only zinaweza tatuliwa kiroho kwa madhabahu. The Bible says in the book of Gideon, Judges, is it? Eh? Manenzi nizigiza mande babana no nutajibi. Noika imbe mkole kindu kingongo basi. Biblia inaniambia and Gideon was sitting under the oak tree. Alikuwa amejificha the Canaanites, and by that time he was trying to make some food for the family. The Bible says na Roho wa Mungu akamjia akamwambia Gideoni, ninataka uende ukakomboe wana wa Israeli wa Midiani. Bwana asifiwe sana. From the Midianites. The Bible records, and Gideon was weary. Akasema mimi si wa maana kwa nyumba ya baba yangu. It means I'm not salty. I'm not worthy. I have lost my flavor. Na pia familia yangu ni ndogo in the tribe of Manasseh. Nze mwenene kindu buza kindu rugano. Kandi nyumba ya baba wange ni nguzuzu mshiri letu. Nze naragutura ndi muno. Nziko koko abana wa Israeli. But I love the response of Jesus, the response of God through the angel. I send you, go, for I will go with you. Bwana asifiwe sana. You will beat them and kill them as though they are one man. Yani hivi sasa, talegera dada. Bwana asifiwe sana. Ninatia mtu moyo siku ya leo. Haiwezekani ulifika hapa Igakara na madhabahu yanayowafunika nyumbani kutoendelea. First born alekera class 7. Second born nadoga form 2 kada genju mutwe nene school mba. Omwana wo kandi waibo kanda asonde mte. Mtere na grade 3. No boleleza nomo kume kali au kali ibindi byadi. You must go on your knees and pray. May salt come back to your family. May light be illuminated in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. By the way, something funny with the salt. It is possible. Izinana nutakaranyira kifuria. Mundu bitunguru nutakaranyira kifuria odeke bishi. Chokulya kiruraruka. Izinana nutakaranya zishiri mchukulya unless uromba ikachumbali. Ebe imbe ni chukulya kidaru. Bwana asifiwe. You will not eat. Zinana zitashiri mchukulya. Atukaranyire kumchere iguli zinana. Gwagasha. Nobo mkali ange ngwashage teke. Usikugonza ni chokulya chichi chisibali. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu moja ninapenda. Chumvi is never late. It is never late to add salt into your food. It can even begin put in the unakuta mazi godekera umuchere. Nogwa gatangira itabagira wibele ijumbi. Utamazi usundura mukando bonowanya. Kandi gwagasha ndarora. Kandi bugura mazi gande niba waiwibiri. Usamasama twigure kundi. Galele kazi jumbi na dukamu. No wapibila kabisa kuchakubia. It is so late for your food. Inaitishwa mezani. There are families you cannot eat if the salt is not on table. It must be one of the ingredients.
Waliweka jikoni, lakini mzee atasema media kajumbe letiko kajumbe kalibo gendeleza bandu bwana badeji style nabo mbekune jumbe da. Ninakupenda kwa sababu najua umuhimu wa chumvi. Na Biblia imesema you are the salt, your life must be salted. It is not late. Msichana, umelia vyatosha. Maisha yako yamekuwa yako tasteless, yamekuwa hayana flavor, yamekuwa hayana umuhimu. Leo hii ninasema chumvi irudi kwa maisha yako. It is not late for you to regain. It is not late for you to regain your tasteless in the name of Jesus. In the name of Jesus. Sitarudi kuwa vile.
Sitarudi kuwa vile.
Sitarudi kuwa vile.
Sitarudi kuwa vile.
Mwaka jana niliteseka.
Sitarudi kuwa vile.
Oh, nataka maisha ya juu.
Sitarudi kuwa.
Hautarudi kuishi vile. Hautaitwa the blind man. I want people to call you by your new name after you meet Jesus. Ninataka familia yenu ijulikane pia, madaktari hutoka hapo, pia walimu hutoka hapo. Kali akashara kitaka kawe kadibana betu leka zabore, walimu watoke hapo. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio engineer sawa, one two.
Hallelujah.
Very good. Eston akitaka mzakari kadokamba, lakini kuna umuhimu. Bwana asifiwe sana. You've been crying enough. Nataka niwalete nikimaliza. Siku moja nikajikata mahala hapa kwa zizindoma kwa biro kagizindoma na mabuni gaba marungi basi ndani bazi ndoma pap basi naninga lekeretiki umusakuru naranga ndete ijumbe lengeyo pale mkibanda nibanagula nijumbe baleta nabugula ijumbe natonda ula bulu amasai gasunduka. Lakini what I know, I learned something from him. Kale kakutura. Salt is able to prevent bleeding. You've been bleeding financially. You've been bleeding academically. You've been bleeding in your marriage. You've been bleeding in your family. Mumelia vyatosha. Bleeding in terms of lack of money, lack of peace, lack of anything in life, lack of excellence. Bwana asifiwe sana. Mwanamke aliyetokwa na damu miaka 38, siku moja akakutana na Yesu wa Nazareti. Kijana mdogo akakutana na huyu Yesu. Biblia inasema huyu mwanamke akaguza pinde la nguo, vazi lake, and the bleeding stops. Jesus says, I am the light. That is Mark chapter number 9 verses 50. Jesus is the light. If he's the light and he has likened us to light, you are the light of the world. And he has added, we are salt. Why are we living a life that is saltless? A life that is lack of flavor? A life that has no light? We are living like a blind man. Bwana asifiwe. Karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu moyoni mwangu. Ambia Yesu aingie kwa maisha yako na abadilishe hali ambayo haikuwa na ladha, hali ambayo imekuwa ikivuja, hali ambayo haijakuwa ikipendeza, akaribie na anyamazishe the bleeding in the name of Jesus. In the name of Jesus, I prophesy blessings. I prophesy blessings in the name of Jesus. I see somebody being lifted. I see somebody being blessed. I see somebody standing up. I see somebody getting a job in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo.
Karibu Yesu moyoni mwangu.
Yesu anapokaribia, mwanaume aliyekuwa kipofu akakutana Wanajua mengi sana, lakini huyu mwanaume akawaambia, mmeniuliza hii vitu, mimi mnanisumbua, ninachojua ni mimi nilikuwa kipofu, lakini leo hii nimebadilika. I am not the blind man. Bwana asifiwe sana. Umeketi mahala pale, unasema maisha yangu yamekuwa maisha hayaoni light, it has not been illuminated. Umekuwa ukiishi kwa giza, mmekuwa mkiabudu miungu. Kuna madhabahu hapa ambayo Gideoni ilifaa kuja usiku na alete mwangaza. Biblia inasema na the angel told Gideon, go at night, break your father's altar, destroy. Bwana asifiwe sana. Miungu na sanamu. If you want to dare God, ask Elijah, ask the prophets of Baal. For us who are striving to go to heaven, we will meet Elijah. Nitamuuliza Elijah, Mount Carmel gakorekati. And for those who don't want, who still worship the prophets of Baal, when you go to hell, ask the prophets of Baal how they were humiliated on that day. They say on Mount Carmel. Bwana asifiwe. They dared our God. And Elijah said, the Lord who answers by fire is my God. The Lord will promise you, you shall step on scorpions, on deadly snakes, but they will not harm you. For he who is in the world, for who is in you is greater than who is in the world. Then you are worried that utarogwa. Onde lambo ai bomba kinyumba lili block bado wala vitakuja. Kanobo no mudogo umenamba. If you buy those negativities, you will not prosper. Utabaki pale. Nimteba na ninguza. Asara kila mambele inguli. The Bible says, is it Colossians? If I live, I live for God. And if I die, I die for God. So it is gain for gain. Wacha kunitisha. Bwana asifiwe sana. Mimi namaliza tu. Luke 14:34 to 35. In Luke 14:34 to 35, how do we become tasteless? How do we become tasteless? Luke chapter 14.
Luke 14, 34 to 35. Luke 14, 34 to 35. Salt is good, but if salt has lost its taste, how shall its saltiness be restored? It is of no use, either of the soil or for the manure pile. It is thrown away. He who has ears to hear, let him hear.
Who has ears, let him hear. Ya kwamba chumvi ni nzuri. Tumesema umuhimu wa chumvi. Ndio ulikuwa na chumvi, lakini ikafika wakati mmoja you lost your flavor, you lost your taste. Wa vijana wakakudanganya, wewe ni msichana, you are that taste tulisema. And the first game akakudanganya, ale malio, ale malio, ale malio. Sasa hao ndio wanakuita bado tasteless. You've lost flavor, it's okay. For them you are tasteless. But I speak on this pulpit, I still reclaim and say that saltiness can be regained. It is never late for salt to be added. We are going to add salt into your life. You are going to become not blind again. You are able to see light and prosper in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. In ministry, you are a very good worshiper. A very good worshiper. You will touch, and worshiping, I want to tell you, worshiping is not singing. Worshiping is worshiping if the end product is to glorify God. But if it is just singing so that men will see, I know, it is entertainment. In church, we don't want entertainment. In the kingdom, we want true worship, where the worshipers shall see the face of God. Bwana asifiwe. Kiburi imekuingia kwa nyumba, kiburi imekujaa, husemezeki, uambiliki, umepoteza ladha. The one celebrated woman is now the laughing stock of the village. The one celebrated man of God is now a lost sheep that needs redemption. The one celebrated school has lost value. The one celebrated marriage has lost value. That's why there is war. I Mtu alisema haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani. Haifai, haifai. Unakataa, unaponyamaza unakubali, unakataa usinyanyaswe na yule ibilisi maishani. Shetani asifanye kwenyu mchezo. He should not better make a bed of resting in your family. You go on knees in the night, pray, let there be light in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Ewe Bwana, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Na ndoa yangu na ileta kwako, nisiaibike milele. Imbia Yesu, wacha kujifanya wewe. Kuna maiti kule mbali hawezi imba. Atuwe koro Mungu anaona kuimba ya. Show me any man, I'll show you a man as he worships God. Show me a beautiful lady, I'll show you one serving God. Kimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Wewe aibu imekumaliza. Ndiposa tunasema tumkimbilie Yesu ndio usiaibike milele. Otherwise utaibika milele ukijifanya gaidi, ukijifanya kiburi. I refer to the prodigal son. Yekora kijana we miraba minne. Bakana maboraga abantu bibida ndida. Bibida baboraga six pack. Icheke ni six pack no hondi. Yabe basi bakana benaga six pack. Six pack lene. Prodigal son lai nayo. Mali ba meda mangondo. Nabo lumsakuru temanye mbimbi sanola mali maisha gogo gazia. Unala kokole kanuta nuta kulomba manga. Temanyamu. Ichange mbeki mbahasha. Msingi nacho. Na kweli msakuru yakora ndio. Omwana abo kuli chiche natambahasha. Mana bayo na chiruguru. Nabayo nalira erambo oli kuzikulya Mombasa. Eriumbo la munansa yamazi gejuru. Bwana asifiwe. But the Bible says it came to a time of regret. Yesu alijifanya na kiburi akaondoka. Ikafika wakati mmoja, Biblia inasema pesa ikaisha, akaamua kula kama nguruwe. That's why he was likened to swine and pigs. Your life has gone to the level that you are compared with pigs and you have chosen the life of being compared to a swine. Yaani wewe mwenyewe umesema hata afadhali basi wacha basi nikule na nguruwe. It's a decision you've made. But still there is reprieve. There is deliverance for you today. That you can still make a decision and say, even though I've sinned against God and against my Father, I will go back home. I will go back home. At home there is food. At home there will be light. At home there is respect. At home it will be salty. In the name of Jesus. Tusimame juu. I speak these things not because I know much, but because I want to ask God to intervene in your situation. I want us to go before the Lord. Ninataka tutabiri mema. Ninataka tutabiri kuendelea. Ninataka tunene baraka. Praise and worship. I want a worship song. And if you are going through anything, you are going through financial bleeding, you are going through marriage problems, you are going through academic issues, you are going through financial challenges, we want to pray with you. That's why today we have many men of God who will be praying today with us. It shall never be the same again. Haitarudi kuwa vile tena. Umelia vya tosha. Biblia inasema, na Mungu akaambia Musa, waambie wana wa Israeli wamezunguka mlima huu vya tosha, wageuke kaskazini, in the name of Jesus.
Purposing to focus, to allow Jesus to come in their lives and change the situation. Unataka Mungu arudishe chumvi ndani ya maisha yako iwe na ladha. Unataka Mungu akalete mwanga tena kwa maisha yako. That as you lift that hand, I want to speak prophesying that you are never going to cry again. Hautalia tena kwa jina la Yesu Kristo.
Nitumie mimi chombo mfinyanzi, najitoa.